Moja kati ya story ambayo ilienda viral kina manoma ni story kumhusu mkali Burna Boy baada ya kumpiga yule shabiki ambaye alipanda on stage kwenda kwa ajili ya kumkumbatia, umeona, na kushow love kwake, lakini aliweza kumpiga. Umeona, tukaona shabiki aliweza kuzungumza kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo TikTok, Instagram kwamba hajapendezwa ana kitendo ambacho alichomfanyia Burna Boy. Alienda juu kwa ajili ya kumkumbatia na kushow love. So ni kama wa Nigeria wameweza kuchafukwa kina manoma kwa sababu wameweza kupost show za Wizkid za nyuma huko kitambo, jinsi ambavyo Wizkid alivyokuwa ana show love na mashabiki zake. So hii hapa ni moja kati ya video ambayo inamuonyesha Wizkid mwaka 2021 kwenye moja ya show yake ambayo alikuwa anafanya huko Nigeria. So wakati ana vibe up on stage pale, kuna jamaa aliweza kupanda jukwaani kisha akamkumbatia Wizkid. Baada ya kumkumbatia aliweza kumchania suruali. Jamaa kwa uoga aliweza kuruka, yani kushuka on stage. Wizkid aliweza kumuomba ule jamaa kwamba what the guy, unajua mshikaji yuko wapi? Huyu jamaa hebu mleteni bwana hapa on stage.
Where's that guy? Bring that guy on stage. Bring him back on stage. You don't say my shit. Bring him back on stage. Bring that boy back on stage. Bring him back on stage. One love, one love, one love.
Alimuomba, baada ya kuja naye akaperform naye baadhi ya ngoma pale na kuweza kuenjoy. So mashabiki kutokea Nigeria wameweza kufanya comparison kati ya Burna Boy na mkali Wizkid kwamba Wizkid ni moja kati ya miongoni mwa wasanii ambao wako poa kinoma noma, au sio bwana? Licha kwamba yeye aliweza kudhalilishwa kwa kuchaniwa suruali yake, lakini hakujali. Kubwa ni kwamba love kwa mashabiki, lakini pia wale ambao wanasupport muziki wao mzuri. So watu wameweza kumkosoa sana Burna Boy kwa kitendo ambacho amekifanya cha kumpiga yule shabiki ambaye alienda kushow love on stage. Unaonaje swala hili la Burna Boy kuweza kumpiga yule mshikaji na swala ambalo wanafanya sasa hivi mashabiki kutokea Nigeria kuweza kufanya comparison kati ya Burna Boy lakini pia Wizkid, nani ambaye ana love kubwa kwa mashabiki? Upe mtazamo wako. Mimi naitwa you already know. See you next time. Bye. Isn't it?